Nafahamu kuwa kikao hiki kilitanguliwa na majukwaa ya taasisi za kitaifa za haki za binadamu zipatazo 46 na asasi za kiraia takriban 210 kutoka bara la Afrika. Taasisi hizi ni wadau muhimu katika masuala ya ulinzi, utetezi na uhifadhi wa haki za binadamu barani Afrika. Na kupongezeni sana kwa kuona umuhimu wa kuandaa majukwaa ya taasisi na asasi hizo. Ndugu washiriki, ni vyema ikakumbukwa kuwa kila mwaka ifikapo tarehe 21 Oktoba, bara la Afrika linaadhimisha Siku ya Haki za Binadamu Afrika, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu wa 2023 ilikuwa ni kuimarisha na kuendeleza utamaduni wa haki za binadamu kwa nyakati zijazo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na nchi zote za bara la Afrika na wadau wengine wa haki za binadamu katika maadhimisho haya muhimu. Nitoe wito kwa serikali mbalimbali na taasisi za haki za binadamu kuendelea kuchukua hatua za kuimarisha ulinzi na utetezi wa haki za binadamu na kushughulikia kikamilifu changamoto zilizopo.
Umekuwa ni utamaduni wa sisi tangu enzi za Mwalimu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nchi yetu ilipopata uhuru, alisema tutakuwa na wajibu wa kuhakikisha ndugu zetu, majirani zetu ndani ya Afrika na wao wanapata uhuru. Hivyo Mwalimu Nyerere alikuwa anashirikiana na Mzee Mandela, Mzee Mugabe, Patrice Lumumba, Kabila, Kenyatta, Samora Machel na wengine wengi. Na hata leo Umoja wa Afrika umetoa dhamana kwa Tanzania kuwa ni kituo maalum cha urithi wa ukombozi wa Afrika. Na hivyo Tanzania tuna dhamana ya kutunza historia ya ukombozi wa Afrika. Hivyo kikao hiki cha 77 cha Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kimekuja wakati sahihi. Tunawashukuru sana, na Tanzania tuko tayari kushirikiana na Afrika nzima kama jinsi ambavyo ilikuwa kawaida yetu tangu enzi za Mwalimu, na sasa ni enzi za Dr. Samia Suluhu Hassan na enzi za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Asanteni sana waheshimiwa marais wetu.
Nimefurahi sana leo kushiriki kwenye kikao hiki muhimu cha haki za binadamu, lakini kwa kweli kwa Tanzania tuko vizuri sana kwa swala la haki za binadamu. Ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi, matukio mengi, mambo mengi yanafanyika, kila mmoja anapata haki yake kwa kadri. Kwa hiyo leo nadhani mpaka kupata ugeni huu mkubwa unadhihirisha kabisa jinsi tuko namna gani katika swala la haki za binadamu katika nchi yetu.